Leo tutazungumzia katika swala zima la haki za kibinadamu, lakini haki hizi tutakuwa tunaziangalia kwa upande mwingine kabisa wa kidini. Yaani sio upande mwingine ukafikiri sijui upande gani huu, hapana. Ni upande wa kidini. Hatuangalii haki za kibinadamu za hivi tulivyozizoea. Leo tutaangalia katika swala zima la kidini. Kiukweli sasa hivi kuna kitu kinaitwa haki za kibinadamu au haki za binadamu. Ni kweli ni miongoni mwa vitu vinavyosimamiwa kwa umakini zaidi. Lakini pia vile vile nilikuwa napenda kukumbusha katika swala hili hili la haki za binadamu kwamba kitendo hiki au jambo hili halijaanza kwa zama hizi tu. Kwanza kabisa hazijaanza kwa zama hizi. Kitendo hiki au jambo hili lilianza tangu angali kwenye zama za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pale ambapo tulikuwa tukirejea historia tunaambiwa ya kwamba mwanadamu wa kike au tuseme mwanamke alikuwa hana haki ya kuishi. Tukianzia hapo, kwa sababu wanasema ilikuwa ukizaa mtoto wa kike au mke wako akizaa mtoto wa kike ni mkosi au ni nuksi au yani ni tukio ambalo litakuja kutokea, kuna tukio lolote baya litakuja kutokea. Lakini sasa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukabidhiwa uongozi wa utume, kukabidhiwa uongozi wa nabii, Mwenyezi Mungu baada ya kumkabidhi cheo mtume wetu Muhammad, ikawa sasa anadhibiti na kukataza na kuzuia tendo la kuzikwa wanawake wakiwa wazima wazima au watoto wachanga wa kike wakiwa wazima wazima, kwa sababu enzi hizo Waarabu walikuwa wakijua kwamba watoto wachanga au watoto wa kike walikuwa ni mkosi. Yaani mwanamke akizaa mtoto wa kike ndani ya nyumba au ndani ya ndoa inakuwa wanahukumia kama ni mkosi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akazuia kitu hiko, akaja akatoa elimu katika swala hilo, na mpaka hivi tunakuja kuona watoto wa kike mpaka leo wana haki ya kuishi. Kwa maana yake hii haki ya kibinadamu ambayo ilikuwa inazuiliwa kwa mwanamke kuendelea kunini yani kuendelea kuishi, haki yake ya kuishi ilikuwa inakatwa, Mtume akaja akaizuia. Na ndio huku tunakuja tena kuja kuona katika yani enzi hizi tulizokuwa nazo au zama hizi tulizokuwa nazo, tunakuta mwanamke labda akipigwa, akinyanyaswa, akifanya hivi, inakuwa anaingizwa katika hukumu ya unyanyasaji wa kijinsia au kumnyima haki za kibinadamu. Lakini hii tunaoiona hapa katika ulimwengu wa sasa, tujue kabisa Mtume alitufunza mwanzo kabisa, alitufundisha na akatuelimisha kupitia matendo yaliyokuwa yakitokea mwanzo, na sasa hivi yakawa yameenda yanapungua au yameondoshwa kabisa na Mtume wetu Muhammad kupitia nini? Kupitia kuwaelimisha na kuwakataza kitendo cha kuwazika watoto wa kike wakiwa wazima wazima. Lakini pia tukichukua zamani, mababu zetu walikuwa wakisema kumsomesha mtoto wa kike ni hasara, ambapo tukija tukirudi katika historia tunakuja kukuta Bibi Khadija ndiye mwanamke alikuwa akipewa darasa na mume wake na yeye anawafikishia wanawake. Kwa maana yake kumbe na swala la kusema mwanamke au mtoto wa kike hatakiwi kupata elimu au mwanamke kumsomesha ni hasara, kama enzi hizo walizokuwa wakitamka mababu zetu, na sasa hivi kuna watu waliokuja kuizuia kauli hiyo, na mpaka sasa tunaona mashallah mpaka tuna rais ambaye ni mwanamke kupitia nini? Kupitia uzuio ambao Mtume alikuwa kaisha ufunza tangu mwanzo, ila na sasa hivi sisi tukaja kufanya kwa kurejelea. Kwa maana yake nataka kuonyesha kwamba hivi vitendo vinavyofanyika sasa hivi, yani mfano kumuelimisha mtu kuwa mwanamke pia ana haki ya kusoma, pia hiyo kazi Mtume alifanya, kwa sababu Mtume alikuwa akitoa darasa kwa mke wake, akimpa madarasa, lakini baada ya hapo Bi Khadija anachukua somo lile alilofunzwa na mumewe anawapelekea wanawake. Lakini pia vile vile Mtume alizaa mtoto wa kike ambaye ni Fatima na wengineo. Lakini pia tunaona Fatima alikuwa akifundishwa darasa na yeye anawafundisha wanawake. Kwa hiyo hata haya mambo tunayoyaona katika ulimwengu huu wa sasa, Tunaona ya kwamba hata Mtume wa Mwenyezi Mungu alishayafanyia kazi, alishayakanya, alishayasimamia na yakawa hima, na mpaka hivi tunaendelea kuishi katika mazingira ya amani. Lakini tukiangalia kwenye upande pia wa nini, baina ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike, nani anakuwa bora zaidi, nani anakuwa juu zaidi, tunakuja kuona kwa sasa hivi kuna ile uhafadhali, kwa sababu mtoto wa kike alikuwa anaonekana ni hasara kabisa, hafai kufanyiwa haki yoyote, hafai kusomeshwa, hafai kuishi. Kubwa zaidi lilikuwa ni kuishi. Na ndipo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata mtoto ambaye ni wa kike, alipompata Fatima, na wengine alipata wengi tu, lakini alipompata Bi Fatima, makafir wakawa wanamzodoa kwa kumwambia huyu amekatikiwa kizazi. Kwa sababu gani amepata mtoto wa kike? Maana yake walikuwa wanaona mtoto wa kike ni kiumbe ambaye ni dhaifu, ambaye hafai hata kuishi, na ndio maana walikuwa wakiwazika wakiwa wazima wazima. Lakini kutokana na kuelimisha kwa Mtume, kutokana na kuwajuza, kutokana na kuwapa faida ya mtoto wa kike, lakini tumekuta tunaona hii athari imetufikia hadi kwetu sisi mpaka leo hii, na sisi watoto wa kike tunaendelea kuishi. Kwa hizi haki za kibinadamu zinazoendelea kufanyika au kusimamiwa, unazikuta kabisa ukizichukua na ukizifananisha na historia za kidini, unakuta hata Mtume Muhammad mambo hayo aliyakemea, mambo hayo aliyastopisha. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya machache tuliopata leo, lakini ukweli halisi, kila mtu ana haki ya kuishi na kila mtu ana haki ya kupata haki zake za kimsingi. Na unapolea pia mtoto, mpe haki zake za kimsingi, ikiwemo malezi bora, ikiwemo kumsomesha, ikiwemo uangalizi wa hali ya juu. Hiyo pia ni haki yako wewe kama mzazi kumtimilizia mwanao, au wewe kama mlezi kumtimilizia mtoto wako. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atuweke katika watu ambao walioelimika na masomo aliyokuwa akiyatoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atutenge na watu ambao walikuwa wakipewa darasa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakimbeza na kumtukana.